Maji moja kwa moja tunaingia katika mada yetu ya leo, tunazungumzia sauti ya mwananchi. Daktari Hassan, umeweza kuona matukio. Swali langu la kwanza ni je, huu ni mwamko mpya kwa Wakenya ambao wanahisi kwamba katika serikali hii mambo yamekwenda mrama zaidi kiasi kwamba lazima sauti zao zisikike?
Nimro, asante sana kwanza kabisa kwa kualika sisi hapa. Ya pili, ukiona sauti ya mwananchi kutoka kila sehemu, unakuta mwananchi analia na milio yake ni kulingana na vile sheria ya ushuru inatekelezwa. Na ile kitu ambayo kidogo inanifanya nisikie hatufanyi vitu vile inatakiwa ni jinsi ambaye sahii tunaona kitu ambaye iko kwa sheria kipenge 37 inapatia sisi uhuru ya kwenda ku demonstrate, picketing na kuitisha serikali kitu ambaye tunahitaji. Na vile tunaona, naona Wakenya wamejitolea hapa Nairobi, wale wanaenda karibu na bunge, naona hawana silaha yoyote, tunaona hawapigi mtu yoyote na wanaendelea, wanataka ku demonstrate vile ambaye sheria inapaswa iwe. Lakini ukiangalia tunakuta askari ambaye hawajavaa sare ambayo sio ya rasmi. Na wakati kama huu watu wengi wanakuja pamoja, itakuwa ni shida kukuta mtu fulani ambaye hata sio askari, maybe inaweza kuwa mwananchi wa kawaida ambaye ni mhalifu ako ndani ya hiyo crowd na amevaa sare ambaye ni kama ile ya wananchi tu, alafu atekeleze maofu, na hutajua kama ni askari ndio ametekeleza ama ni mwananchi ndio mtu ambaye sio askari mhalifu ndio ametengeneza. So ingekuwa mzuri kwanza wananchi wapatiwe uhuru wa kuendeleza sauti yao, kwa vile wanasema ushuru vile ambaye inapelekwa haifai sisi, itafanya maisha yetu ngumu. Na kama wanasema hivyo, basi wabunge ndio wale watu ambao hao walipeleka huko bungeni ndio wajadiliane na serikali, ndio ile vitu ambaye inasukuma mwananchi wa kawaida huko chini iweze kushughulikiwa. Lakini tukiona vile tunaona ni kwamba wabunge wamechukua upande wa serikali wa leo. Utakuta mtu anasema chama yetu huko bungeni, tunajua kwamba chama ndio ulitumia kupata kukuja bungeni, lakini si chama imekuchagua wewe, umechaguliwa na watu yako. Na bungeni watu wanafaa wawe na mbunge anafaa awe afanye kitu tatu huko bungeni, moja yapo si ambaye ya chama, yote tatu ni moja ni ile ya representation, ile ingine ni legislation na ile ingine ni oversight.
Kutunga sheria.
Na yote ukiangalia ni kazi ya mwananchi.
Asante. Zuia hapo kidogo daktari. Edward, kinachoshangaza ni kwamba kauli ya kamanda wa polisi hapa jijini Nairobi Bungei ya kusitisha maandamano haya ni kauli ambayo si yake ya kibinafsi, ni kauli ambayo lazima inatoka juu. Kule inakotoka juu tunafahamu ni viongozi ambao ni wanasiasa ambao sasa hivi wanataka walindwe na maafisa wa usalama ili wananchi wasifike bungeni. Kinachoshangaza ni kwamba mwaka 2027 si mbali. Hao hao viongozi ambao wanazuia wananchi kukutana nao ndio wale wale wataka kusimama nao wakati wakiomba kura. Kwa nini sasa wanawaogopa? Kwa nini wakati huo hawatawaonea haya ama kuwaogopa? Inakushangaza?
Nimrod, nashukuru kwa mwaliko kwanza.
Karibu sana.
Pili, na mimi nitasema hivi, mbunge wangu ni Kitayama Marwa. Mimi natoka Kuria Mashariki.
Ushamtumia ujumbe?
Ana taarifa anazo. Tayari na message hapa nishamtumia, anajua. Kijiji mimi natoka kinaitwa Romangucha. Bahati nzuri kwetu pale unajua plot yetu ina vijiji viwili, Nyamagenga na Romangucha. Hapo ndio nyumbani mimi.
Na kaunti?
Na kaunti ni ya Migori.
Sawa.
Na tuliambiwa, mimi nakumbuka wakati rais anakimbia kuja kule wakati wa kampeni, alishuka hapo karibia na kwetu, shule inaitwa Nyamagenga. Hiyo shule babangu ndiye amekuwa mwenyekiti wa hiyo shule mpaka imejengwa imefikia hapo ilipo. Baadaye akatoka kaenda Kigonga Town. Akiwa Kigonga Town alisema hivi, nataka nyinyi wa kule niwapatie kaunti yenu. Tumesubiri mpaka leo hatujaona hiyo kaunti. Sasa sijui kama ilikuwa ni porojo au ilikuwa ni mbinu za kunyakua kura. Na ndio maana unaona Wakuria walipatia UDA nafasi mbili. Sasa turudi kwenye mada yako. Mimi nataka kusema hivi Nimrod. Nafikiri shida tunayo sisi wapiga kura.
Wapiga kura tunataka kusikia mambo ya muda huo. Hatupigi mahesabu kwamba kesho kutakuwa ni nini. Ili niweze kumchagua kiongozi, lazima niangalie sifa alizonazo. Ndio maana unaona mataifa mengine wakati anataka kumchagua kiongozi wanaangalia kwamba sifa alizonazo mgombea huyu ni zipi. Ni kitu gani amefanya ambacho leo ukiniuliza ndani ya roho yangu nitakitamka ni hichi. Sasa wapiga kura wetu hawa wa Kenya wanapenda mambo ya kusikia muda huo, baadaye wanaanza kukimbia wakipiga kelele. Ukiangalia picha hizi tunazoziona saa hizi za polisi wanakimbizana na watu, ina maana wao wanajua kwamba katiba haipo nchi hii. Wao ndio kusema, wao ndio nguvu. Kesho na kesho kutwa litakapotokea la kutokea, wanaanza kurukwa. Unaona polisi amefungwa miaka 50, amefungwa miaka 30, anashindwa kwamba huyu mtu ndio mimi nina haki ya kufanya hivi, lakini ninayoyafanya sasa hivi nisifanye kinyume cha katiba. Lazima nifanye mambo yaliyoko ndani ya katiba. Mfano, katiba hii ambayo imeua Wakenya tangu miaka hiyo ikaja ikapatikana mwaka 2010, inasema Mkenya ana haki ya kuandamana Kenya hii so long as hajabeba silaha ya aina yoyote. Nakumbuka Uhuru akiwa Ethiopia, baba anajiapisha, Boinnet alimpigia Uhuru simu akamuuliza, hapa kuna waka moto hivi. Uhuru aliwaambiaje? Ni haki yao, wache wafanye, ni haki yao, usiwazuie, muwalinde na baadaye waondoke waende nyumbani. Na kweli Boinnet aliwalinda, hatua ya mwisho walivyomaliza walirudi nyumbani na hakuna sehemu kulifanyika fujo aina yote. Nimemwona pale polisi akimshika dada mguu. Alikuwa anataka kumfanya nini? Anamshika mguu dada. Pale ni kosa. Hapaswi kumwambia, anamwambia panda gari, kwenye gari peke yako, mwambie panda kwenye gari. Ndio maana polisi wa kiume anapokwenda sehemu huambiwa tembea na polisi mwanamke. Sasa yule mwanamke ana haki ya kumfanyia mwanamke mwenzake anavyotaka, lakini afuate nini? Sheria za katiba.
Nitarudi kwako unipe sauti ya Naam.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Bado nakuja. Subiri, usiwe na haraka.
Naona gari la moshi ndio linatoka.
Hapa tulipo saizi, hawa watu wangewacha wa demonstrate, wazunguke vile wanataka Nairobi, bora walindwe. Lakini unapoenda kuwapiga watu hawa, inaonekana mambo haya yote mlionayo ni fiche. Wananchi wanafaa kuambiwa huu mswada wa fedha kuna mazuri ndani, kuna mabaya ndani. Sasa ndio waanze kuyachambua, ndio tujue. Unajua kila mwananchi sasa hivi anajua mkate umeongezwa bei, of which hakuna mkate kuongezwa bei. Mambo ya ushuru wa gari hakuna, lakini wao wanaamini kwa sababu
Kwamba naam.
wamejazwa maneno kwamba hapa mkate unaenda kupanda bei.
Naam.
Hawajasoma huu mswada.
Zuia kauli yako manake sitaki uzimalize zote. Wacha tusikize sauti yake Wanja. Nauliza swali hili kuhusiana na mwamko mpya ambao wananchi wamepata. Kwanza ukiangalia jinsi walivyojitokeza kwa wingi na kwa tetesi nyingi kuwasilisha maoni yao wakati kamati ya fedha ilikuwa inakusanya maoni. Pili, imekuwa ikishinikiza wabunge. Hata kukatokea katika mitandao kwamba nambari za simu za wabunge zimepeanwa, watu kila mtu awe ni mwenye kumchachawiza mbunge wake afanye hili. Je, unahisi kwamba imefika wakati ambapo kutokana na hali ya maisha ilivyo na jinsi nafikiri serikali inavyoendeshwa kwa sasa hivi kwamba mwananchi amefika kiwango ambacho amebanwa zaidi, lazima atoe sauti yake?
Asante sana Nimrod kwa mwaliko na pia kuwasalimia watazamaji wote wa Citizen TV.
Naam.
Especially hata mimi najisalimia kwa sababu mimi ni fan wa Citizen TV.
Karibu na asante.
Naweza sema mwamko mpya kweli umetokea, na kile ambacho kinanifurahisha kwenye haya maandamano ambayo tunatazama ni kwamba ni wananchi wamejiita na wakajipanga. These are people led initiative, kwa sababu sana sana ukiangalia maandamano za Kenya zinakuanga zimepangwa na wa politicians.
Nimeshashawishiwa na viongozi. Naam.
Kwa hivyo hiyo ni kitu mzuri sana kwamba wananchi wamejipanga, na pia vile wenzangu wamesema Article 37 ya katiba iko very clear kwamba kila Mkenya ako na haki ya kuandamana, kutembea, kushika mabango na kuongea mambo yake. Lakini mimi nikiangalia maandamano, ile kitu inanifurahisha ya kwanza ni kuona kwamba Kenyans wameanza kukua civically engaged. Na hii haitoki tu bure bure, inatoka vile tulianza 2023. Kwa sababu 2023 ndio hii moto ya kuongea mambo ya finance bill ilianza, wabunge walisema yes. Kulikuwa kumefanywa tafiti, mnatuletea hapa kwa maruninga, wanasema karibu 80% ya Kenyans wanasema sio mzuri. Wabunge wakaenda pale, kila mtu alikuwa anasema, wakasema yes yes, ikapita. Hiyo wakati ilikuwa wakati very interesting kwa sababu hata kulikuwa na kesi kotini ambayo ili judge, kulikuwa na kotini ambayo walisema hii finance bill si mzuri. Mwisho mwisho ikapitishwa. Kwa hivyo mi naona ni mwamko mpya kwa sababu kwanza wananchi, kama kwa kizungu wanasema the fear is gone. Wananchi wameacha kuogopa. Ya pili, wametumia mtandao, Gen Z wametumia TikTok kuambiana tukutane maandamano, hii ni wakati yetu. Na tatu naweza sema ni kwamba Wakenya sio wajinga. Unajua wamekuwa wakiangalia ulipaji wa ushuru kwa mkono moja, lakini hii mkono ingine kuna wastage, kuna corruption, kuna masafari mingi mingi. Niliona juzi one of the dailies walisema katika mwaka mmoja, in the last one year, rais ametembea kwa manchi 63. Hii mwaka najua kama hii, I think kwa mwezi mmoja ameenda Korea, akaenda Switzerland, akaenda Italy. Watu wamekuwa wakijiuliza hii inakaa kama wastage kwa sababu hizi safari mingi ziko na matokeo gani kwa Mkenya? Pia mimi nashukuru media sana kwa sababu media wamechangia sana kusomesha wa Kenyans kuhusu finance bill. Unajua kama saizi Mkenya anajiuliza kwa nini nilipe tax ya maziwa nisaidie IMF? Hata kama hajaelewa ile bureaucracy ya hizo institutions za juu za Bretton Woods institutions, ameshasikia kuna IMF ambayo huwa inaleta neocolonialism, ukoloni mamboleo ya kuambia wa Africans wa tax maziwa, unga ya uji ya watoto. Hii finance bill hakuna mtu ambaye inahurumia. Kwa mfano, ina tax maziwa ya unga, na hiyo ni maziwa huwa inapewa watoto, maybe mama yake amefariki akimzaa ama mama yake hatoi maziwa, imetaxiwa. Ina tax insulin, dawa kupewa watu wako na diabetes, na unajua insulin inasaidia mtu akae uhai au akufe. Imetax magurudumu ya mawheelchair ya walemavu. Huyo ni mtu already ako chini, hata hiyo wheelchair kupata ni shida, tena bei imeongezeka. Kwa hivyo mi nashukuru wananchi kwa sababu kile wamefanya ni kuonyesha kwamba the people's power is stronger than the people in power. Na waogopi waheshimiwa wao, itabidi waheshimiwa wachangamke.
Asante. Asante. Dr. Harun, tunakwenda mapumzikoni, lakini tutakaporejea nataka nikuulize swali hili kwamba je, serikali inawasikiza wananchi? Na je, itaendelea kuwasikiza? Kwa sababu ukisikiza jinsi wabunge wanazungumza, hasa wabunge kutoka chama cha UDA, utasikia ni kama kuna kauli ambayo ni lazima waitimize. Sasa wanaitimiza kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya rais, kwa niaba ya serikali au kwa niaba ya mwananchi? Kwa sababu kama kila mtu anavyojua ni kwamba ushuru lazima ulipwe. Lakini je, ni ulipwe kiwango gani? Kiwango ambacho kitamuumiza Mkenya ama kiwango ambacho kitafurahisha serikali katika majukumu yake? Nataka tukirejea unieleze swala hilo. Mtazamaji, kama unavyoona picha ambazo tumekuwa tukirusha hewani, baadhi ya wananchi wakiendelea kukamatwa, maafisa wakiendelea kushika doria katika barabara tofauti hapa jijini Nairobi. Mengi zaidi ni hivi punde, usiende mbali, tunarejea na mengi zaidi.